Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya keki ya mchanganyiko wa chocolate na vanilla ambayo inaitwa ombre cake. Tutaanza kufanya mchanganyiko wetu wa cocoa ambayo imetumia unga wa cocoa powder robo kikombe na kijiko kimoja kikubwa, yani jumla ni vijiko 5 vikubwa, na unga wa kahawa kiasi robo kijiko kidogo, sio lazima kama utapenda, na maji ya moto ni robo kikombe, utazidisha na kidogo ambacho nitakuandikieni kwenye description box hapo chini. Kisha hapo nimeweka sukari robo kikombe na baking soda robo kijiko kidogo, yani kijiko cha chai. Tutachanganya vizuri, tutaweka pembeni. Tutaanza kuchunga unga ambao nimetumia unga wa ngano vikombe 2 kasoro, ni grams 200, na baking powder vijiko 2 vidogo, na chumvi robo kijiko. Na tutatumia mayai 4 ambayo nitaweka mbali mbali, viini mbali na ute mbali. Tutatumia 4 na tutatumia sehemu mbali mbali, yani sio pamoja. Na kwenye bati la kuokea nimetumia hili la size ya 8 kwa 8, na hapo natia mafuta, unaweza kutia samli au mafuta ya maji, alafu utamwagia na unga kidogo ili kusaidia keki isigande kwenye bati. Lakini kama unayo ile karatasi unaweza kutumia. Na kwenye bakuli hilo nimeanza kusaga siagi ambayo ni kikombe kimoja, siagi iliyokuwa haina chumvi. Taisaga alafu taanza kuweka sukari. Nimetumia sukari kikombe kasoro, yani ni grams 150. Tasimamisha mashine kidogo hapo ili tuweke mchanganyiko wetu vizuri, na unataka mchanganyiko uwe mlaini na mwepesi na uwe umepanda kidogo. Alafu tutaweka vanilla. Mimi nimetumia essence ambayo ni kali sana, nimetumia robo kijiko, lakini kama utatumia ile ya kawaida unaweza kutumia mpaka kijiko kimoja kidogo. Tutaanza kuweka mayai. Nimeweka yai ute, viini moja kwanza, utaacha lipigike, halafu utaendelea kuweka jengine mpaka yamalizike. Kwa hivyo hilo la mwisho. Alafu nimeweka na maziwa robo kikombe. Tutachanganya vizuri. Sasa hivi tuko tayari kuweka unga. Na unga nimeweka mafungu mawili. Napendelea kutumia spatula au mwiko kwa sababu sipendi unga huo umepigwa kwa muda mrefu, unafanya keki iwe nzito au ngumu pia. Kwa hivyo tutaweka hivi kwanza. Baada hapo ndo nitatumia mashine kwa kiasi dakika 2 au 3 hivi mpaka ichanganyike vizuri, sio kwa muda mrefu. Sasa hivi tushamaliza. Tutasafisha hivi vitu kutoa mafuta mafuta, na nimetumia vinegar, yani siki, ili mayai yetu yale ute yapate kupigika vizuri. Na pia kwenye bakuli huu mchapo, kwa sababu tumeutumia kwenye siagi, ulikuwa una mafuta. Sasa hivi tutapiga ute wa mayai, na nimetumia mchapo mmoja tu kwa sababu bakuli lilikuwa jembamba. Na kisha kuanza kupata mapovu kama hivyo, ndo taanza kuweka sukari ambayo nimetumia robo kikombe, ni grams 50. Tutaweka kidogo kidogo sukari mpaka imalizike. Tutaendelea kupiga kiasi dakika 2 mpaka 3 hivi mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini na uwe unang'ara na usiwe mgumu sana. Wanaita soft peaks kama hivi, inakuwa inatosha. Ukiupiga sana utafanya keki yako iwe kavu. Sasa hivi tutaweka huo mchanganyiko wa mayai kwenye huo mchanganyiko wa keki. Utaweka kidogo kidogo. Mimi nimefanya mafungu matatu, unaweza kufanya hata 4. Tutafanya folding, yani utakuwa unakoroga kutoka chini unaleta mwiko wako juu. Alafu tutaweka fungu la pili na tutamalizia la tatu.
Haya, sasa hivi kwenye bakuli langu nitaweka ule mchanganyiko wa koko na nitaweka mchanganyiko huu wa keki kiasi kikombe 1.5. Inaonekana kazi kubwa, lakini sio kazi kubwa, lakini inachukua vyombo vingi. Kisha hapo tutachanganya vizuri, alafu tutaweka kwenye lile bakuli, bati letu la kuokea. Na wakati naweka kwenye bati la kuokea, sikuweka mchanganyiko wote, nimeacha nusu kikombe bila kupima, utakisia tu, kwa sababu nilikuwa nataka keki yangu chini iwe imekooza zaidi kushinda kati na juu. Kwa hivyo utatandaza vizuri sehemu zote na ujitahidi iwe yote ni sawa sawa, yani sio upande mmoja umepanda na upande mmoja umeshuka. Utaipiga chini hivi kuiweka sawa. Ule mchanganyiko uliobakia tutaongeza mchanganyiko huu wa keki pia kikombe 1. Na kwa sasa hivi huwa napendelea mimi kutumia kama mfuko, au kama unayo ile mifuko ya kufanyia ya kudecorate unaweza kutumia, lakini mfuko wa kawaida tu kama hivi unafaa, au kama utaweza kuitandaza vizuri bila kutumia mfuko unaweza kutumia, lakini huu mchanganyiko wa keki ni mzito, inakuwa ni vigumu kutandaza juu ya keki ile iliyokuwa tushaweka bila kuchanganyika. Sijui mmenifahamu kama hivi. Kwa hivyo tutapangilia juu yake. Na hii keki siku nyingi nilikuwa natamani kuitengeneza lakini sikupata muda. So naona sasa hivi ni wakati mzuri. Na mchanganyiko wangu ulikwisha katikati, kwa hivyo kwa sababu nilikuwa nimekata mfuko mnene sana, kwa hivyo umeniishia katikati. Sasa hivi nitaitandaza vizuri. Sasa unaona ukitandaza hii ya juu ni vigumu kufanya bila kushikana na hiyo ya chini, yani ndio maana ni vizuri kutumia ni mfuko kushinda kuweka hivi hivi. Utahakikisha unatandaza na unaziba sehemu zote. Sasa hivi tutaweka mchanganyiko wa vanilla peke yake. Kwa hivyo nitaweka vile vile kwenye mfuko, na hakikisha pia kama moto wako uko tayari. Mimi nimeweka oven 350 Fahrenheit, yani 176 Celsius, na utaoka keki kwa muda wa dakika 50 mpaka 60, lakini kisha kufika dakika 45 tafadhali iangalie keki yako, kwa sababu yangu mimi imeiva kwa dakika 47 tu, sikufikisha hata 50. Kisha kumaliza hapo, utatia mchanganyiko wako wote, alafu utatandaza. Ningependa kama ningekuwa na kitu chengine cha kutumia kutandaza kama ile offset spatula, ni nzuri sana, lakini kwa wakati huu nilikuwa sina. Kwa hivyo najitahidi na hichi kifaa nilichokuwa nacho kufanyia kazi nitakavyoweza. Okay, sasa hivi tayari kuweka kwenye oven. Na keki yetu inaonekana tayari, tuiangalie. Ukisha kuweka kijiti kinatoka kisafi, na utaiweka, ukisha kuitoa kwenye oven utaiweka kiasi dakika 10 hivi kabla hujaitoa kwenye bati. Na hii keki ni laini sana, kwa hivyo utahadhari au itapasuka. Na utaiacha mpaka ikisha kupoa kamili sawa sawa, ndo utaikata. Sasa nitakuonyesheni trick ya kukata hii keki mpaka vipande vyake vionekane vizuri.
Mimi nilikuwa nashangaa hii keki kwa nini inakuwa hivi, vipi inakuwa. Kwa hivyo utakata mapande matatu makubwa kama hivi. Alafu unaona sasa hivi iko hivyo ndani. Alafu tutageuza kwa hivi kukata vipande vidogo vidogo. Na hivi vipande vya pembeni vinakuwa havijakaa sawa kwa sababu rangi ya chocolate inakuwa imeingiliana, lakini vipande vya kati ndo vinakuwa vinatoka sawa sawa kama mnavyoona hivyo. Na hii keki ni laini na ni nzuri sana. I hope mtaipenda. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye kurasa hii, na pia nataka kuchukua fursa hii kuwatakia Idi njema na kheri na baraka. Asanteni sana.